Habari ndugu wadau, ni mimi hapa Ernest EBM. Leo nipo Dar es Salaam Tanzania na niko na mdau wangu hapa. Tunazungumzia suala zima la Green Card Lottery na huyu ni mshindi wa Green Card Lottery. Mara kwa mara nikifanya interview na watu wa Green Card Lottery tayari wameshafika Marekani. Sasa huyu ni mshindi wa Green Card Lottery ambaye ameshapata visa tayari, anasubiria kusafiri kwenda Marekani. Kwa hiyo nimeona vizuri, amesema tuongee naye mawili matatu hapa, tuweze kujua hatua ziliendaje na vitu kadhaa. Karibu sana katika EBM Scholars mkuu. Yeah.
Asante, nashukuru kufahamu.
Safi sana.
Asante.
Tuanze kwanza ujitambulishe kwanza, wewe ni nani?
Okay. Kwa majina naitwa Adolf Zakaria, ni mshindi wa Green Card Lottery 2020.
Ndio. Ndio. Maana yake ni kwamba inatakiwa uwepo Marekani kabla ya end of September this year.
Exactly, yeah.
Na kwa mujibu wa visa yako ni kwamba by end of June lazima ushingie Marekani, kwa sababu ukishapewa ile visa unapewa miezi 6.
Juni, yeah.
Kwa hiyo umepewa visa Januari, kwa hiyo mwezi wa 6 lazima umeingia Marekani. Usipoingia ile visa inakuwa imefutwa.
Yeah.
Sasa tuanze kwanza kwa haraka haraka. Ni mara yako ngapi kucheza Green Card Lottery?
Au kweli ni mara yangu ya kwanza kucheza Green Card Lottery na nilikuwa sina ufahamu kabisa na Green Card Lottery.
Yeah. Ndio.
Nakumbuka rafiki yangu tu aliniambia bana, kuna kitu kinaitwa Green Card Lottery. Nikamuuliza ni nini, akanielezea, akasema tucheze.
Yeah.
Na nikacheza, na nakumbuka wakati nacheza ilikuwa siku 2 kabla ya deadline.
Kufunga ya.
Yeah, siku 2 kama deadline. Kwa hiyo nikacheza, ni mara yangu ya kwanza na nikawa selected.
Yeah. Matokeo yalivyotoka, ilikuwaje kwaje mpaka tukafahamiana mimi na wewe?
Okay, kama nilivyosema kwamba sikuwa na information kamili kuhusu Green Card Lottery na ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza.
Ndio.
Kwa hata matokeo yalivyotoka, nakumbuka matokeo yalitoka Mei tarehe 7, May 7.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui chochote, nikaingia Twitter kuperuzi peruzi, ndo nikakuta watu wanazungumzia Green Card Lottery result. Kwa hiyo nikakumbuka na mimi nilicheza. Kwa hiyo nikaenda nikafungua kwenye akaunti yangu ile, nikaangalia, kuangalia nikakuta you are random selected to proceed with the further process. Sasa actually sikuwa na furaha yoyote kwa sababu sijui kwamba ndo tayari nimewini au bado.
Hujui nini? Au la, yeah.
Yeah. Kwa kuna mtu nikamuuliza, akanambia yeye pia hana uelewa hichi kitu, akanambia kuna brother anaitwa Makulilo, mtafute Facebook utampata, jaribu kumuuliza.
Ndio.
Ndo nikakutafuta Facebook, nikaja kwenye messenger yako, ukanipa contact, nikakuelezea. Wewe ukaniambia hapo tayari umeshawini green card. Ndo nikaanza kupata furaha, nikaona kumbe ndo tayari ishakuwa, yeah, kwa kitu.
Yeah. Yeah. Moja ya hatua ukishashinda ni ile waiting ya kusubiria interview na mambo kadhaa.
Yeah.
Na videos kadhaa ambazo nimezungumzia masuala mazima ya interview.
Yeah.
Interview yako unaizungumziaje? Ilikuwa ni complicated, ilikuwa ni ndefu sana, ilikuwa ni fupi, ilikuwa ya kawaida? Ilikuwaje kwaje interview yako?
Interview yangu haikuwa complicated na ni vile vitu ulivyokuwa unavizungumzia kwenye video zako. Kwa nikajiandaa kutokana na kile unachozungumza kwenye video zako, na nimefika sijatumia hata muda, nahisi hata dakika 5 hazijafika.
Ndio.
Na waliniuliza takriban maswali kama matatu.
Yeah.
Wameniuliza kwa sababu mimi nasoma Russia, wakaniuliza Russia unafanya nini? Nikamwambia nasoma. Wakaniuliza address ambayo nitafikia ni ya Marekani, nikawatajia, na wakaniuliza kwamba hichi kipindi ambacho wananipa visa, je, natarajia kuoa?
Utafikia Marekani.
Kwa sababu nilikuwa bado sija, kwenye fomu inaonyesha I'm single. Je, unatarajia kuoa katika hichi kipindi? That's all. Baada ya pale nikaambiwa congratulations, come next week to take your visa.
Okay. Hongera sana. Kwa sababu kuna watu wengine wanacheza mara 5, mara 8, miaka 8 hawajawahi kushinda.
Asante. Yeah, asante.
Lakini nafahamu kuna watu wamecheza mara moja, mara mbili, na wafahamu watu wengi. Na ni bahati kubwa sana. Unaambiwa kwamba ni rahisi kupigwa na, yani ile probability ya kupigwa na radi ni kubwa kuliko probability ya kushinda Green Card Lottery. Kwa sababu applicants zote ni milioni 15, alafu unashinda tu 50,000, 55,000.
Okay.
Ni very complicated, lakini ni kwamba ni bahati nasibu ndio imetoka hiyo, umeshinda.
Yeah, sure.
Utaingia jimbo gani Marekani?
Texas ni Marekani.
Okay. Dream yako sasa ni ipi? Kwa sababu kuingia Marekani maisha ni maisha mapya.
Yeah.
Yeah.
Kutokana na maisha niliyokulia tangia utoto wangu, nilikuwa na dream ya kuwa mwanajeshi, a soldier.
Ndio.
Lakini maisha kwetu Tanzania, to be a soldier sometimes is very complicated. Kwa nataka niishi na ndoto yangu. Kwa my plan ni kwamba nikienda Marekani, plan yangu ya kwanza nataka niendeleze na ndoto yangu.
Yeah.
I want to be a soldier. That's it, yeah.
Okay.
Yeah, kule kuingia jeshini ni rahisi sana.
Okay.
Yaani ni tofauti na taratibu za Tanzania, sizifahamu sana, lakini nafahamu tu kwamba huku kuna taratibu kwamba recruitment ya wanajeshi sio kwamba ni kila siku wanachukua wachache.
Yeah.
Sasa kwa sababu kule jeshi la Marekani ni kubwa mno.
Okay.
Kwa recruitment ni kila siku wana recruit watu, unaona.
Okay. Okay.
Na kuna faida nyingi sana ambazo utaziweza ku experience masuala ya kwa ajili ya mshahara wenyewe, lakini kuna benefits nyingine za kutaka kusoma bachelor, masters, PhD, ukitaka baadaye kuja kununua nyumba, kuna faida nyingi sana mbeleni ambazo utakutana nazo kama ukijiunga na jeshi.
Okay.
Kwa hiyo utakapofika Marekani utafanya hivyo vitu, lakini wanaambia watu mara kwa mara, ukifika Marekani take time kwa kuweza kuanalyze baadhi ya vitu kadhaa kadhaa. Yani usije kwa mfano utaka kwenda kusoma na chuo mfano, usichukulie kwamba oh bwana kozi ya sociology Tanzania inalipa sana, Tanzania Marekani na yenyewe inalipa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba yeah, you still have a lot of things to do, lakini ni kwamba as long as ni kwamba kuna makosa unabidi uepukane nayo, mfano usifanye drugs, usije ukafanya masuala ya abuse of children and women for instance. Kwa kuna baadhi ya vitu usikwepe kodi. Ukifanya baadhi ya vitu ukivi avoid, ukarudi kwenye system basic kwamba kufanya kazi kwa juhudi zako, things will be easy na success itakuwa iko pale.
Okay.
Yeah. Sasa nikupe fursa wewe, kwa sababu nisio naongea sana mimi, najua kwamba wewe ndio una morali mkubwa ya kwenda Marekani.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama una maswali yote pale, ukitaka kujua zaidi anything about US in general, lifestyle na mambo mengineyo, karibu sana.
Okay, kabla sijataka kujua lifestyle ya USA, nina shauku ya kujua kwenye ndoto yangu ambayo inanipeleka,
Yeah. Ndio.
natakiwa nipite vipi mpaka nije kuwa soja? Yani kuna procedure gani ambazo naweza nikazianza?
Kwa haraka haraka kwanza, jeshi la Marekani limegawanyika katika branches.
Okay.
Kuna US Army. US Army ndio jeshi la ardhini. Kwa kusema soja unamaanisha jeshi la ardhini ambao ndio US Army.
Okay. Okay.
Then kuna Navy, jeshi la maji. Then kuna Air Force, jeshi la anga. Kuna Marine. Marine kama Marine huwa kwa sababu ni ndani ya branch ya Navy, lakini ni kubwa sana na yenyewe vile vile. Kwa sometimes Marine nayo kama separate. Ambapo Marine ni kama wanajeshi sio wa maji, lakini itakuwa part of jeshi la maji, lakini wana train kama wanajeshi wa ardhini.
Ah, okay.
Kwa wanafuata ardhini zaidi.
Okay.
Unaona. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kuna maofisa na watu wanaonekana kama enlisted. Sasa officer ni wale watu wenye degree tayari.
Okay.
Na wewe lazima uwe raia wa Marekani. Kwa hiyo hata kama kuna degree wewe sio raia wa Marekani, inabidi uanze kama enlisted.
Okay.
Kwa kuna E1 to E9. Kwa ni rank zilizokwenda pale kwamba E1 kwenda E2, E2 kwenda E3. Kwa kuna vitu vya namna ile pale, vitu vya kawaida. Vitu vingine vya haraka haraka ni kwamba watakupima kuangalia kama unatumia madawa ya kulevya, wataangalia criminal record, alafu wanaangalia kitu kingine kwa haraka haraka tu ni kwamba wanafanya medical check.
Okay. Okay.
Lengo kubwa ni kwamba sio kwamba usio unaumwa, ni kwamba wanaangalia vitu ambavyo ni very complicated vya kuzuia kuingia jeshini.
Okay.
Kwa mfano labda una completely back problem, wameshafanya surgery sana. Kuna vitu vingi ambavyo unaviangalia katika mazingira namna ile pale. Alafu kuna kamtihani fulani unakafanya, kwa mtihani kama ni mtihani wa O level kwa hapa Tanzania, unaona, au junior high school, high school, O level, A level.
Okay.
Kwa hiyo ule mtihani unaofanya unakuwa na simple physics, simple zile pendulum, vile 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 namna ile pale, basic hesabu za form 1, form 2 zile za namna ile pale, kuna English ya kawaida.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni kamtihani ka kawaida ambako inabidi ufanye.
Okay.
Ule mtihani ndio una determine ufanye kazi gani jeshini. Unaona, kwa sababu in the end kuna kazi unaweza kuambia bwana unataka kwenda kwa supply, unataka kwa kinyozi, unataka kufanya kazi gani? Kwa kuna kazi nyingi. Sasa kila kazi unapewa, ukichagua hii kazi utaenda boot camp tarehe ngapi? Ukichagua hii kazi utaenda boot camp tarehe ngapi? Ukichagua hii kazi utaenda boot camp tarehe ngapi? Kwa hiyo wewe ndio unaamua ipi uende kutokana na matokeo yako, nakwambia umequalify hizi kazi kama ni tano, chagua unataka kwenda ni ipi. Lakini vile vile inabidi uangalie branch gani unataka kwenda.
Ah, okay.
Hiyo inabidi uangalie, utafanya analysis unachopendelea nini. Mimi watu wengi nawashauri waingie Navy. Nilishafanya Navy kuliko ni kuingia Marine, Army, kwa sababu wale ni heavy duty zaidi, ni more action kuliko ni kuwa Navy, ni more of support.
Okay.
Kwa sababu hata kwa deployment zako unaenda Japan, unaenda zile nchi ambazo ni US friendly kwa niaba ya kuoperate from the sea.
Okay.
Kwa kuna tofauti, kila mtu anaangalia sababu zake ni zipi na mambo mengineyo, lakini kuna faida tu nyingi sana baadaye kutafuta kazi na kutaka kununua nyumba baadaye, ukitaka kusoma.
Okay. Okay.
Kwa kuna faida nyingi sana down the road katika mazingira namna ile pale. Lakini kwa ujumla jeshi la Marekani ni rahisi kujiunga na ni rahisi, bootcamp yake sio ngumu sana.
Okay.
Unaona, kwa sababu ni jeshi ambalo lina syllabus.
Okay.
Yaani kwamba huwezi mwanajeshi kukamata kukuda shati hivi, no, hamna hicho kitu namna ile pale, ni principles za namna ile pale. Yeah.
Na labda nikuulize, inaweza ikachukua muda gani duration mpaka process za awali mpaka unaenda kwenye boot camp?
Sasa process zile pale unaweza kuzifanya ndani ya wiki moja, process zote.
Sure.
Yaani kwamba Kwenda pale ni yule alikutoka wako kuchukua kupeleka kwenda kufanya ile ASVAB mtihani ule mtihani ule pale. Siku unafanya mtihani, unafanya medical, kila kitu unafanya siku ile pale, unachagua kazi siku ile ile pale, alafu unafanya initial, unaapa kiapo cha awali, sio ile final kiapo, kiapo cha awali.
Okay.
Sasa utakapochagua kazi ile pale, ile kazi itakwambia bwana, kwa mfano tuseme leo ni Januari, itakwambia bwana, ukichagua kazi hii hapa, bootcamp wanaanza tarehe 1 mwezi wa pili. Kazi hii hapa bwana wanaanza tarehe 15 March. Kwa hiyo wewe unachagua kazi, unachagua msee inakupata tarehe ya kuanza.
Okay.
Unaona, wanaita ship date, tarehe ya kwanza ya kuanza. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo ukitaka tarehe ya karibu sana unachagua any job iliyoko pale. Lakini kama una kazi unataka fulani, unasubiri ile tarehe unaitaka, unachagua from day one, unajibu ni tarehe gani. Siku unapoingia kwenye initial training, basic training ambayo tunaita boot camp, from that day wewe ni mwajiliwa wa federal government.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kulipwa kama kawaida na benefits zingine kama kawaida.
Ah, okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha haraka haraka.
Na inakulazimu lazima ubadili uraia kwanza pale.
Ukiwa na green card, kwa sababu obviously kujiunga lazima una minimum green card ya uraia. Ni kwamba baada ya wiki 6 kama unataka kuwa raia, unaapa kuwa raia.
Yeah.
Kwa hiyo unafanya katika mtihani kwa kuwa raia, unafanya, hutolipia hata senti ile pale.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kama kuendelea kufanya jeshini at least the first 4 years of contract. Baada ya hapo unaweza kaamua kwamba uendelee, usiendelee.
Ama usiendelee.
Kama unataka kurenew, kwa sababu jeshi la Marekani ni mkataba. Unataka kurenew contract hapo lazima uwe raia.
Okay.
Lakini watu wengine wanaweza kama moja kwa moja kama kuwa raia. Kwa hiyo ukitaka kuwa raia ndani ya wiki 6 wiki 7 tu umeshakuwa raia wa Marekani kama ukitaka.
Okay. Na hizi prosesi za awali za kwenye mtihani unapoanza kuomba, kuna payment yoyote ambayo unatakiwa kulipa?
Hamna payment hata, kila kitu ni free.
It's free.
Zero, yeah.
Ah, okay.
Yeah. Unaenda kusave nchi yako.
Okay, nashukuru. Kwa hiyo ishakuwa Marekani sasa.
Yeah. Ndio hapo. Na utaka kuprove hiyo, utakapoingia ubalozi unaambia watu kisha, yani pale unapoingia kwa mara ya kwanza na makaratasi yako pale, utaambiwa welcome home.
Ah. Na of course hicho unachokiongea nimeambiwa pia, nimeambiwa kwenye ubalozi pale baada ya kupewa visa na yule alone consular officer aliniambia hivyo hivyo.
Yeah, welcome home.
Yeah, afu sorry, kuna swali moja nimesahau. Nahisi ilikuwa ni very complicated, only one question. Aliniuliza ila ni baada.
Yeah.
Ni baada, nahisi ilikuwa kama just a joke, kama we have a, tunaongea tu kama utani. Ananiuliza yani ni almost you are American citizen. Je, America itanufaika vipi kupitia wewe? That question nakumbuka aliniuliza, lakini aliniuliza ikiwa tayari alishaniambia nishapata visa.
Amesha, yeah. Yeah.
Yeah.
Lengo kubwa ni kwamba wanajua sasa ukienda pale kwa sababu utaenda kwa hard work, unaangalia kitu mbele pale. Kwa hiyo kumwambia kwamba na mpango wa kuserve jeshini, that is the best answer. Ukisema kwamba na mpango wa kufanya kazi, na mpango wa kujisoma, obviously unajua utafanya kazi nzuri, utalipa kodi, utafanya vitu mbele pale. Yeah, so obviously ni kwamba in the end wanataka Marekani yenyewe ifaidike.
Yeah.
Kitu kama kwa sababu sio unakuja pale unakuja kuosha vyombo kwa muda mpaka miaka 50 ijayo, no. Obviously utaanza sehemu fulani, lakini utafika katika hatua za juu na kuweza kuinufaisha Marekani katika level kubwa zaidi yani.
Ah, okay.
Yeah.
Na system ya maisha ikoje sasa? Kama in case ukashindwa labda hujataka kwenda jeshi, yeah, tofauti.
Uje kwenye kawaida kwamba ukifika kwa mtu mwenye green card ni tofauti na mtu ambaye anakuja kama mwanafunzi. Mtu anakuja kama mwanafunzi anaanzia somewhere kwanza, lakini unakuja kama mtu mwenye green card from day one unaruhusiwa kufanya kazi na unaruhusiwa kufanya kazi hata masaa 24 yoyote ile pale kwa siku, ni nguvu yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba ukifika tu pale, kitu cha kwanza, the first week utaenda ku apply social security number, ni bure, hulipii hiyo hapo.
Okay.
Kwa hiyo unaenda na passport yako, wanaangalia pale, wanakuambia utapokea within 10 business days, kwa over maximum 2 weeks, lakini before 2 weeks utapata kadi yako.
Okay. Okay.
Sasa ile kadi ile ya social security ndio unaenda ukienda kuomba kazi, sehemu zingine wanakuambia tuonyeshe social yako ambayo ina prove kwamba wewe ni green card holder, wakati unasubiria ile actual card. Kadi itakuja baada ya kama mwezi hivi. Lakini hata kama hujasubiria ile kadi hujaipata, kwa sababu una ile passport ambayo ni immigrant visa na ile category ya visa inakuruhusu kufanya kazi, plus you have social, unaruhusiwa kuanza kuapply kazi kama kawaida. Kwa hiyo usije na mawazo kwamba naenda pale mimi nikuga branch manager wa nani wa benki hapo, utatoka branch manager kule. No, you are going to start kufanya normal simple jobs. Utafanya kazi warehouse, utafanya kazi restaurant, utafanya kazi za data entry, basic jobs, kazi za dola 9, dola 10, dola 11, 13, 14 za kuanzia hizo hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba ni kufanya zile kazi kwa nguvu zako zote. Lengo kubwa inabidi ujenge work experience ndani ya Marekani.
Okay.
Lakini ukiwa na hiyo kazi usistop kwa apply kazi nyingine, kwa sababu sisi wa Marekani kwamba mimi ukinipa kazi nikiamua kuacha kazi naweza nikaacha kazi at any time na no hard feeling, na mwajiri anaweza kukufukuza kazi at any time as long as it's not discrimination.
Okay.
Kwa ni law kwamba inaitwa contract at will. Kwa mimi naweza kutuma tu text message, from today nimeamua kuacha kazi, no problem.
Haina shida.
Kwa hiyo ni kwamba ndio maana unaruhusiwa kuhama kwenda kutafuta kazi nyingine nzuri zaidi ukataza. Kwa hiyo kuna kazi ile kwa sababu uko katika transition, lakini vizuri sio ukaacha kazi kwamba si nimegoma kwenda kazi. Lengo kubwa ni kwamba ule mtu anaweza kumhitaji katika recommendation. Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna ile pale, ni kwanza vizuri tu kuacha kazi, kama unaacha kazi na nyingine, bwana nimepata kazi ambayo inanilipa zaidi.
Yeah, okay. Kwa mazingira mazuri.
Ya, inakuwa ni nzuri zaidi ya.
Yeah.
Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba ni kuhakikisha kwa chama kufanya hizo kazi na mambo mengineyo, kuepuka makosa ambayo ni kwamba yanaweza kupisha crime, kwa sababu ukiweza kuona makosa mengine ambayo yanakupeleka kisheria na kuweka ndani itakuathiria profile lako, kwa sababu down the road unaweza kupata kazi ambayo inabidi ufanye kazi labda na senator au congressman au unakuja kujiunga na jeshi, na kalika huyu jamaa profile lake tayari ni baya.
Okay.
Unaona, kwa hiyo sio karibu profile. Na kitu kingine, kuna video kadhaa ambazo nimeshazungumzia kuhusu masuala ya credit card, ambacho ni kosa kubwa watu wengi wanalifanya, kwa sababu hatuna ule mfumo.
Okay.
Utafika pale utapewa, unaweza kwenda kupewa kadi ya benki. Kadi ya benki ambayo ni mkopo, unakuwa kwenye ule pale. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kuchukua ile unataka ununue mabegi, ununue usafiri, uweze kwenda movie theater. Kwa hiyo inakuathiri kitu ambacho ile tunaita nini? Ile credibility yako, ile kuheshimika kwamba mtu anaweza akakopesheka. Kwa hiyo mwanzoni usichukue credit card, na baadaye nitakuelekeza mbeleni kwamba kuchukua credit card unatumiaje, usije ukaingia makosa makosa ambayo hayana maana.
Inaondoa. Okay.
Yeah.
Kuna swali moja hapa inabidi nikuulize.
Ndio.
As long tunafanya interview ya Kiswahili, maana yake itakuwa based sana ukanda wetu.
Yeah. Ndio.
Kuna hii tamko la Trump la jana ya usiku kwamba kuna baadhi ya nchi zinatakiwa kupigwa ban, ikiwepo nchi yetu Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii haitani affect mimi ambaye tayari japokuwa na visa, haitani affect mimi kuzuiwa bila kwenye border point.
Haiwezi kuaffect kwa sababu zifuatazo. Moja, umeshapewa visa, hicho kitu cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo na sheria tena inapotungwa haiwezi kwenda kubaki ile pale. Wewe tayari visa yako umeshapewa.
Okay.
Na ban maana yake ni kwamba watakuzuia ubalozi wa Marekani kukupa visa.
Ah, okay.
Hawatakuzuia umeshapata visa saa moja tukuzuie nani Marekani. No, hicho kitu cha kwanza.
Hapana.
Lakini kitu cha pili ni kwamba ambao nitaandaa video nyingine ambayo ni separate ambayo inazungumzia zaidi hiyo ban.
Okay.
Na nishazungumzia kwa upande wa Ethiopia, nani I mean Somalia na nchi nyinginezo kuhusiana na masuala ya green card. Lakini kwa ujumla ni kwamba travel ban haina maana kwamba hakuna Mtanzania atakayeruhusiwa kwenda Marekani. Hiyo sio maana yake. Maana yake ni kwamba vile vigezo vya kupewa visa vinaongezwa.
Okay.
Unaona, specific kwa nchi yako. Kwa mfano, na vingi vinakuwa vya kiusalama. Kwa mfano, tuchukulie ulikuwa unasema naenda kwenye graduation ya mtu Marekani ukapata visa. Hiyo ni sababu wanaona kwamba haina nguvu. Kwamba hiyo sio sababu kwamba lazima uende Marekani. Ni tofauti mtu aenda Marekani kwenda kuchukua mwili wa ndugu yake amefariki Marekani. Unaona tofauti kwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba inakuwa ni kwamba sababu za msingi, extra reasons. Sio naenda kwenye birthday ya mtu. Unanipata paka pale.
Okay, so.
Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Kwa kuna extra documentation, extra proof. Lakini tofauti na hapo baadhi ya visa kuwepo. Kwa mfano unaenda kusoma. Wewe umepata scholarship. Obviously ni rahisi kupewa visa kwa sababu una justification nenda Marekani kwa sababu tayari kuna visa nimepewa hii hapa, I mean nimepewa scholarship na Stanford, wanalipia ada, wanalipia na hela kila kitu. Mimi naenda kuomba visa kwenda kuomba kusoma Marekani, naambia bwana hii ada ndio 50,000 lakini atanilipia shangazi yangu. Kwa hiyo shangazi yako anakupenda sana wewe kuliko ni mtoto wake. Kwa anakupiga nyundo tu.
Okay.
Unaona kisha kuja ile pale.
Yeah.
Lakini ukija na scholarship ikisha vile pale. Oh, nataka nikatembea tu nikaangalia business inaendaje. Unless otherwise una hela kama kina Mohamed Dewji, wanafahamu wewe kwamba huwezi kwenda kuzamia Marekani, huwezi kwenda wanaangalia mambo mengine. Kwa travel ban ni kwamba wana lift more justification, you need to have more justification.
Okay.
Kuna kipindi ni kwamba hata yule kusema unaenda kumtembelea mtu na kutumia invitation letter, yule mtu abidi atoe documentation nyingi sana kuonesha kwamba baadhi ya anakuwa ni trustworthy person aweze hiyo hapo. Binafsi sijajua kwa nini Tanzania imeunganishwa mle ndani, kwa sababu mara kwa mara ni nchi ambazo zinakuwa tunafahamu kwamba ambazo tunatenga ni Muslim ban, zinakuwa kuna Uislamu mwingi, lakini zinasabika kwamba kuna mambo ya kigaidi, lakini Tanzania tunafahamu ni nchi ni amani sana. Sijajua ni kwa nini kwamba katika hilo tangazo na yenyewe inakuwa included, lakini watakapokuja kutoa tangazo, watakapotoa official ile barua, kwa sababu bado haijatangazwa ile barua yenyewe, kwa sababu amesema intention kwamba wataenda ku extend na nchi zimeshatajwa, lakini next week watatoa ile official yenyewe. Kwa kama kitoa, sometimes wanatoa na reason, tutaangalia reason ni nini, lakini still kwamba ban haina maana kwamba wame completely kwamba hakuna mtu atakayesafiri kwenda Marekani, no, haina maana hiyo hapo.
Okay. Okay. Okay, nashukuru.
Yeah. Any other question?
Una swali? Na furaha tu na kukushukuru pia kwa sababu Hizi information zote ulizonipa kupitia channel zako za YouTube zimenisaidia sana. Kana kwamba nisingepata information zako, ningekuwa nimekuwa selected, lakini nisingejua chochote na nafasi yangu ingepotea.
Na ndio maana wanachagua watu zaidi ya 50,000, wanachagua 60,000, na kwa sababu kuna watu wengine hawajui kinachoendelea, haendi kwenye interview, wanaamua kumpa mtu mwingine.
Yeah, na nahisi kwangu ingenitokea hivyo. Kwa information zako na matumaini yako yamenifanya nimekuja.
Yeah. Ushauri wangu tu kwa haraka haraka tu overall ni kwamba unapokuja Marekani, be positive but remember to help other people.
Okay.
Hicho ndio kitu kikubwa, na ndio maisha yanakuwa ni hivyo, kufanya urahisi, kutoka information unashare na mtu mwingine, bwana nilikuja kwenye Marekani, bwana nilikuja kwa njia hii hapa na mambo mengineyo zaidi, vitu vya namna hiyo.
Yeah. Okay. Nashukuru. Una swali?
Karibu sana Marekani mkuu.
Ah, asante, nakuja.
Naamini kwamba one day tutaonana ukiwa kule Marekani.
Ya, nitafly, tutakutana.
Yeah, okay.
Tutakutana tena, nitafly ko.
Yeah. Yeah. Ukiwa na swali ndugu mdau, usisahau kuweka comment yako hapa chini, lakini at the same time usisahau kusubscribe katika channel hii hapo. Tutazidi kufanya interview zaidi na atakapofika Marekani tutaweza kukutana siku moja kule kwa niaba ya interview zaidi. Asanteni sana ndugu wadau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo. Goodbye everyone.